Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa na umma wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na kashatumia fursa hiyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hivyo kila mmoja wetu dakika hizi za Ijumaa aelekeze fikra zake, muamala wake, muashara wake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani yule mshairi wake Hasanu Thabit, ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe wanawake hawajazaa, mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Hayo ni maneno ya Hasanu Thabit, mshairi wa Waislamu wote dunia nzima. Na ziada akamwambia, qiyami liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya, vile mtume alivyokuwa ashraf khalqillahi ala al-atlaq wal akhlaq, utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu, naomba unipe sura hii na macho haya na jina hili na baba huyu na mama huyu. Kwani katika miujiza ya mtume hata katika ile nasabu yake ni katika miujiza yake. Khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri watu kupewa, masnunan wa mashrua, kisunna na kisheria, ni mtu kuitwa Abdullah au kuitwa Abdurrahman. Tayari wewe Muhammad babako anaitwa Abdullah, na historia inasema wengi katika nchi ya Maka waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye akaitwa Abdullah, mja wake Allah. Mamake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha maziwa yake Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada au upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na yeye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma tala'at shams Marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, linapita hivyo. Ndio maana ni muhimu sana sisi kuisoma historia yake Mtume, tupate kumjua, tupate kumpenda, tupate kumfuata, kwa sababu asokujua hakuthamini. Sayyidina Zainul Abidin, huyu ni kitukuu cha Mtume kwa sababu ni mtoto wa Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali. Anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alqur'ani alkarim. Sisi tulikuwa tukisomeshwa ghazwa. Ghazwa ni vile vita ambavyo Mtume kapigana ndani yake. Hivi vilikuwa vita 27. Lakini ukisema saria ni vita alituma jeshi hakuwemo ndani, vilikuwa vita 47. Kwa hiyo tulikuwa tukisomeshwa vita vya Badri, Bani Mustaliqa, Bani Quraidh, Uhudi, Handaq, tukiambiwa huu ndo utukufu wa baba zenu wa ajdadikum, pamoja na babu zenu. Ingekuwa so vita hivi msingetukuka nyie na kujulikana katika jamii. Kwa hiyo tulikuwa tukisoma kama tunavyosoma sura katika Qur'ani al-Karim. Ikhwata al-iman, ismahuni al-yawm sawfa nantaqil min jum'atikum al-mubaraka ila sayyidina Muhammad al-Fadil. Leo kidogo mtanisame kwa sababu tuko mfungo mosi Rabiul Awwal. Kwa hiyo leo moja kwa moja tutaelekea kumzungumza Mtume Muhammad, fadla zake, karama zake. Katika Sunan al-Kubra, Baihaq ameisimulia hadithi iliyopokelewa na Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala li Jibril alayhi salam. Mama Aisha anasema amenisimulia Mtume akisema kaambiwa na Jibril, qallabtu masharika al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdalan min Muhammadin, kwamba yeye Jibril akisema nimezunguka mashariki ya dunia na nimezunguka na magharibi yake, sikuwahi kumwona kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Na Mtume mwenyewe akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni kiumbe mtukufu kuliko watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kamchagua mtume na kampa utukufu, na hii ni sunnatillahi fil ardh, ndo system, ndo mwendo wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Mwenyezi Mungu ana tabia kufadhilisha baadhi ya vitu, akafadhilisha msikiti fulani utakuwa bora kuliko msikiti mwingine, wanyama fulani watakuwa bora kuliko wanyama wengine. Lakini pia hata katika watu hawa ni wabora kuliko wale, na wabora wa watu ni mitume alayhimus salatu wassalam. Na hao mitume wenyewe wamefadhilishwa, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, hata hao mitume wamezidiana ubora. Mitume waliokuwa bora ni ulil azm, Sayyidina Nuh, Ibrahim, Musa wa Isa wa Muhammadur Rasulullah. Hawa wana majukumu makubwa ulil azmi, mitume watano. Na hao ulil azmi kiboko yao na mtukufu wao ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo hatukosei tunavyomfadhilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyo na Allah kajalia hivyo, kwa sababu yeye ana utukufu na ana mambo mengi ambayo amepewa kuliko wenzi wake, na leo tutajaribu kuyataja baadhi ya mambo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia sharafa yake ametekeleza miujiza takriban 1000. Ukisema muujiza, kwa sababu manabii walilingania kwa miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam miujiza yake ilikuwa mingi sana kuliko mitume wote. Na ukisema muujizatun huwa amrun kharikatun lilada, muujiza ni kitu ambacho kinavunja kawaida ya akili za kibinadamu. Basi yeye alifanya miujiza mingi sana, lakini akbar muujiza, muujiza wake mkubwa Mtume, ukiacha mwezi kupasuka ambayo tutayataja, ukiacha jua kurudi nyuma na mengine mengi, muujiza wake mkubwa Al-Qur'an. Muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Huu ndo muujiza wake, na Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an fihi tibyanu likulli shay, vitabu ni vingi sana vilivyoshushwa kwa mitume, lakini vitabu vyote vimemezwa na Qur'an al-Karim, kalamullah. Huu ndo muujiza mkubwa. Qur'an ina aya nyingi 6666. Pamoja na aya nyingi ina maneno matano tu Qur'an. Maneno matano tu. Angalia ujuzi wa Qur'an: at-tauhid wat-tabshir wal-indhar, qasas wad-dua. Hiyo ndio Qur'an ishaisha. Neno la mwanzo la Qur'an at-tauhid, kumpwekesha Allah. Wat-tabshir, sehemu ya pili ni bishara za pepo. Wal-indhar, sehemu ya tatu ni maonyo. Wal-qasas, historia. Kila historia ukiitaka utaipata ndani ya Qur'an. Qur'ani peke yake. Vitabu vya kale vya Mungu, mfano watu wa Ad na watu wa Sayyidina Saleh, historia nyingi zimewapita, hawajui historia. Watu wa Sayyidina Musa na Sayyidina Isa, ukiwauliza chochote kuhusiana na kaumu Saleh, ukiwauliza chochote kuhusiana na kaumu Hud, hawajui, kwa sababu mitume wao hawajasimulia chochote. Lakini Qur'ani imetupa kila historia. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas wa yakuna ar-rasul 'alaykum shahida. Umma wenu umefanywa umma wakati na kati, ili nyinyi mwe mashahidi wa nyumati zilizopita. Kwa hiyo fungu kubwa la Qur'ani historia, na sehemu nyingine ya mwisho adua, dua. Haya maneno ni mazito mno, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa mara nyingi mno na Jibril. Jibril amesifiwa. Jibril ni kiumbe mtukufu, lahu sittumiatu janaha. Waislamu mnamjua Jibril, raisul malak. Jibril, malaika wote watukufu, malaika wakali, malaika wapole, malaika wa peponi wote, kila anayemuona Jibril anapiga saruti kwake. Kuna malaika ana bawa moja, kuna malaika ana mbawa mbili, kuna malaika ana mbawa sita, kuna malaika ana mbawa 10. Lakini Jibril kama kiongozi wao, lahu sittumiatu janaha wala yasifu alwasifun, peke yake ana mbawa 600 zina kila rangi ambayo Mwenyezi Mungu kaiumba. Hata mtu gani anaweza kusifia? Hawezi kumsifu mshairi wowote Jibril sifa zake akamaliza. Kuna bwawa la nuru lipo huko mbinguni, mbingu ya saba, peke yake kila siku kwa utukufu wake, kuongeza uzuri wake, kuongeza nuru yake, anaoga mara 360 yaumia kila siku Jibril. Dhi quwwatin inda dhil arsh makin muta'in thumma amin. Allah anamsifu, ana nguvu lakini anatiiwa.
Na ni mwaminifu, hana khiana. Jibril. Jibril ni kiongozi ambaye ana mamlaka makubwa. Hata siku Israil au malakul malak au malakul ruh, malakul maut, siku anakuja kuitoa roho ya Mtume Muhammad, ile haya na sharafa ya Mtume, alimuomba Jibril kama kiongozi, akamwambia ilhaq mai, naomba unisindikize nikaitoe roho ya mtu mtukufu. Anahitaji company kwa Jibril. Faman Jibril? Ndo maana sasa utukufu wake, walaisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, sio kila alokuwa nabii atakuwa rasuli, hapana, bali kila alokuwa rasuli automatically anakuwa nabii, na alokuwa rasuli ana daraja la pekee. Kwanza kabisa hupewa kitabu, pili kabisa hutumwa kwa watu, tatu ana fursa ya kumdiriki Jibril peke yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya manabii wakipata ilhamu hawakupata sharafa ya kujiwa na Jibril. Jibril mambo mengine kabisa, aliwashukia mitume 313, hadithi nyingine 314. Hawa ndo wanaitwa marasul, hawa ndo walikuja kukutana na Jibril alayhi salatu wassalam. Sasa you can imagine Jibril anamwambia Mtume, qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimeizunguka dunia na kuizungusha mashariki na magharibi, walam ara rajulan afdalan min Muhammad, sijawahi kumwona kiumbe mtukufu kama wewe. Ina maana wewe ni zaidi ya mimi. Ndo maana sasa fanazala ila Adam 12 marra, alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa mzee Adam mara 12 tu. Na mzee Adam alijiandaa, alijiweka sawa kwamba leo nina ugeni wa Jibril. Fajaa ila Idris arba marrat, akamshukia Nabii Idrisa mara 4 katika uhai wa Idris. Fajaa ila Nuhu 50 marra. Sayyidina Nuhu anaitwa Adamu thani, ni ulil azmi, ana mambo makubwa, ndo aloleta utaifa katika dunia Sayyidina Adam. Lakini mbali ya yote ukabila ulikuja kwake Adam, Sayyidina Nuhu, na heshima yake yote amemdiriki huyu Jibril mara 50, na huyu ndo kapata mara nyingi. Fajaa ila Ibrahim, akaja kwa Sayyidina Ibrahim mara 400, kwa sababu Ibrahim ndo jaddul anbiya, ndo Khalilur Rahman. Watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, kamfanya Ibrahim ni kipenzi chake. Hata siku anataka kutolewa roho, Jibril alikuja mpaka kwa mzee Ibrahim, leo utakufa au muda mchache utakufa. Alimuuliza, kamuulize Rahman, mwambie Mwenyezi Mungu, hal raaita khalilan yumita khalilahu, Mwenyezi Mungu kanifanya mimi ni kipenzi, muulize aliona wapi kipenzi anamua kipenzi wake. Anarudi tena Jibril anamwambia Mwenyezi Mungu anasema, hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu, na wewe umeona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake? Asema kama mwito wenyewe ndio huu, basi ichukuliwe roho yangu. Akamwambia malakul mauti, uqbidh ruhuhu. Hii mara ya 400 Jibril akaondokana naye. Fajaa ila Musa, akaja kwa Nabii Allahi Musa mara 42. Fajaa ila Isa ruhullah, akamshukia Nabii Allahi Isa 10 marat, mara 10 tu kaja kwa Nabii Allahi Isa. Kaifa fi Muhammad, vipi kwa Muhammad ambaye ni miskul khitam, mtume wa mwisho, imamul anbiyai wal mursalin, imamu wa mitume wote, alikuja mara ngapi? Wallahi, Jibril alifanya nyumbani kwa mtume kama nyumbani mwake, pamoja na uraisi wake, pamoja na martaba yake, pamoja na vyeo vyake, alikuja mara 24,000.
Na kila mara alikuwa akija, alikuwa akimletea mambo mazito mno. Ndugu yangu Muislamu, alikuwa akimletea jambo gumu, jambo zito, alikuwa akimshushia Qur'an. Unajua Qur'an Muislamu? Qur'ani mambo mengine kabisa. Wakati Qur'ani inashushwa, dunia ikaonekana haiwezi kubeba Qur'ani. Lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal. Hii Qur'ani ingeshushwa juu ya mlima tu, mlima wote ungeyeyuka. Qur'ani kwanza ilivyoshushwa ilikotoka, unajua maneno ya Mungu hayana herufi kwanza, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayasikiki kwa masikio. Nabii Musa alikuwa akifika Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, anasema wanadainahu min janibi turi al-ayman wa karrabnahu najiya. Tulimsogeza Nabii Musa akawa kama alokufa, akawa anasikia sauti ya Mungu kila chini ya umalaika wake. Hili ni daraja kubwa sana la pekee. Wakallama Allahu Musa taklima. Musa akaomba amuone Mungu, akaambia tosheka na hapo Musa, wewe mimi sifai kuona kabisa, umeomba mambo makubwa sana, lakini unajua Musa, Mungu kidogo tu nataka unione kuliani kwangu, kushotoni kwangu, japokuwa mio si jurm, sio kitu cha kushikika. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Nitashusha nukta moja ndogo ya nuru yangu katika mlima uliokuwa mbele yako. Ukiweza kuiona nukta ndogo, saufa taran, sini taswif liyufidu tab'id, baada ya muda utaniona. Lakini sikuambii sini ya tamfisi, muda mchache utaniona, pia utachukua baada ya muda. Lakini kama utakuwa stronger we Musa, kama pawa hiyo unayo. Ikashuka nuru ndogo, sakata aljabal, zikashuka vibration kubwa, mlima wote ukayeyuka, na Musa hajui kilichomtupa juu, kikamdondosha chini, akazimia akiwa amesujudu muda aliokaa anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar! Alivyoamka Musa, anaambia Musa, kaa sawa unione. Asema tubtu ilaika, basi hufai kuona hata kidogo ya Rabbi, wewe hufai kuona. Wako watu kama kina Muhammad wanaweza akakuona, lakini si Musa. Ndio maana Nabii Allahi Musa alitamani kuja kuwa mfuasi tu wa Mtume Muhammad, na ndio maana katika ummati huu kuna baadhi ya manabii watakuwa wafuasi wa Mtume Muhammad kama watu wa kawaida, akiwemo Isa bin Maryam. Isa atasalishwa na maimamu akija siku za mwisho, wala hana utume tena baada ya kupita Mtume Muhammad. Sasa yeye wakati anashushiwa maneno ya Qur'ani ambayo ilionekana dunia haiwezi, yakachujwa yakachujwa yakachujwa, ikaonekana bado, yakachujwa tena. Ina maana Qur'ani sio ile original moja kwa moja iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilivyochujwa ikaonekana pia dunia ikitupiwa itaangamia, kutafutwe kiumbe ambaye matirio yake ni zaidi ya chuma, ni zaidi ya mawe, ana nguvu kuliko Jibril. Sijui moyoni amewekewa nini, basi matirio ya Qur'ani yaanze kupita katika moyo wake, yachujwe tena, kisha yatoke katika kinywa chake, yakawa yanashushwa katika moyo wa Mtume Muhammad. Wewe hujaona mtume zaidi ya milima? Mwenyewe anasema kila akimwona Jibril akishuka, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli lilqur'ani alkarim. Anasema akija tu Jibril kunsomea maneno akiniwekea, nilikuwa nahisi muda huo huo roho ya Muhammad inatoka, mtume anatingishwa. Yani hata kama yupo katika mimbari kama hii, ndo wahai unashuka, haongei kwa muda mpaka upitilize huo wahai. Angalia Suratu Bakara ilivyokuwa ndefu, kipande kikishuka ufikiri mtume alikuwa anatingishwa kiasi gani. Hutaki kuniamini kwamba haya ni maneno mazito.
Hajaletapo aya malaika mmoja anasema Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha peke yake nazalat ma'aha 80,000 malak, peke yake ilishushwa na kundi la malaika 80,000. Hakuweza kubeba malaika mmoja peke yake. Fajaa suratu An'am nazalat jumlatun wahida, ikashushwa suratu An'am ma'aha 70,000 malak. Hii suratu An'am ilishuka nzima nzima. Ufikiri Mtume alitingishika kiasi gani, alihisi roho yake inatoka kiasi gani. Hii peke yake ilishuka na jopo la malaika 70,000. Ikaja suratu Yunus na malaika 30,000. Ikaja Ayat Kursi na malaika 30,000. Kisha ikaja aya inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya ndogo mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii peke yake imeshuka na malaika 20,000. Na uzito wa aya hii, ziko aya 6 ndani ya Qur'an hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi, ya kwanza hii hapa, ya mwisho fi akhir suratul Baqara, aya mbili za mwisho kuanzia pale amana rasul mpaka mwisho, na aya tatu zinaongozana wama minna illa lahu maqamun ma'lum katika suratu Safat. Hizi hazikushuka ardhini wala mbinguni. Zilishuka wapi aya hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallama ilifikia hatua akaenda na Jibril mpaka mbinguni, wakafika pahala pa mkunazi, wakafika pahala kuna mti mkubwa wa ajabu, mti ambao una mito mikubwa minne, miwili iko nje, miwili iko ndani. Mito miwili inachuruzukia peponi, mito miwili ya nje inakuja duniani. Wa mwanzo ni mto Naili. Na kiama kikianza kuwaka, kabla baragumu halijapulizwa, Jibril atakuja kuukunja mto Naili aurudishe peponi baadaye. Wafuratun, na mto mwingine uko India, wa naharu Hind. Hii imetokea asili ya maji yote yametokea Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha ni sehemu ambayo kila kitu kinachotoka chini kinaishia pale pale. Kuna pawa kubwa, hakuna kiumbe anaweza akapita pale, hakuna, haijawahi kutokea chochote kitakachopita pale, hata liwe jiwe linasagwa. Kwanza ukifika ule mvutano wa sehemu ya juu na chini, utafikiri ni vyuma vinagongeshwa vinasagana. Kuna mti unaitwa Sidratil Muntaha, jani lake moja linafunika dunia nzima mti huo. Akasema alipofika pale akamwona Jibril kwa mara ya pili. Anasema raaitu Jibrila, nilipofika pale nikamuona Jibril, wala qad raahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Pale alimuona kwa mara ya pili ukubwa wake. Akaulizwa, ya Rasulullah, huo mti wa mkunazi na Jibril mkubwa nani? Akasema hata ile mizizi ya mkunazi Jibril hafikii kwenye mti ule. Jibril kufika pale akamwambia, sisi malaika kuna mwenye mbawa 10, kuna mwenye mbawa 20, mimi nina mbawa 600, baina janahin ila janahin kasamai wal ardhi. Ubawa mmoja mpaka ubawa wa pili ni space ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo mimi nikikunjua tu mbawa zangu 10 nimepita mpaka mbingu ya 7. Lakini pamoja na pawa yangu, kila malaika wa ma minna illa lahu maqamu maalum, ana saizi yake ya kwenda mbinguni. Kwa sababu usizione mbingu hii, ardhi na dunia yake, ukiiweka mbingu ya juu ya mzee Adam kama umetupa pete jangwani, na zote ziko hivi zinaenda hivi ukubwa wake. Hapa mimi sijawahi fika, pana shoti, pana pawa, pana nuru ya Mungu, mimi siwezi kupita hapo, sina uwezo huo. Mtume akalalamika, mbona unanitisha? Atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, mimi ndo mara ya kwanza nafika sehemu kama hii. Rafiki anamwachaje rafiki yake sehemu kama hii? Hata mimi naogopa, siwezi kwenda. Ambia Muhammad, nisikilize. Taqaddam ya Muhammad, In taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Nenda Muhammad, iyo Qur'ani midamu umeweza kuibeba katika kifua chako, sanuqri'uka fala tansa, huwezi kusahau hata kwa bahati mbaya hata aya moja. Muhammad, Mtume ni muujiza. Angalia Qur'ani ilivyo, vile alivyosimuliwa na Jibril pahala pa fatha na kasiri, Mtume hajawahi kusahau hata neno moja mpaka leo. Hii hutuba niloianza mimi, mkiniambia nianze tena nitapita humu humu, lakini vingine nitazidisha, vingine nitapunguza. Pamoja nimesema mwenyewe siwezi kwenda vile vile. Lakini Mtume hata saa 8 za usiku mwambie nielezee simulizi uliosimuliwa ndani ya Suratu Baqara, anakueleza bila kuongeza chumvi wala kupunguza madaha. Huyu ni mtume wa Allah. Huyu ni mtume amepewa jambo kubwa. Akamwambia sasa hapa wewe unaweza ukapita, mimi nikithubutu nitaangamia. Hebu thubutu nione. Anasema raaitu Jibrila kalhilsil bal, nilimuona Jibril alipita pale, alivyothubutu sehemu ambayo hakuwahi kukanyaga. Alipigwa na shoti akawa kama pamba iliyotiwa maji, kawa kama ngumi kanywea, yani ndo anapoteza maisha Jibril alayhi salam. Vipi? Akaambia sio vipi, hii sehemu siwezi hata siku moja. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wa la yukhta ala qadamin. Ahmad Shauki anasema ulizungukwa pale Isra ukafika pahala ambapo la yutalu laha ala janahin. Ukisikia dhi quwwatin inda dhil arshi makini, kwenye arshi ana nguvu, lakini si nguvu za Muhammad, kwa sababu we Muhammad peke yako ulifika pahala ambapo la yutalu laha ala janahin, ubawa hauwezi kuruka, mbawa zote 600 za Jibril zitaka kukatika katika kuvunjika sehemu kama ile. Wala yukhta wala yusa ala qadamin, wala mtu hawezi kutembea, ukitembea unatafuta matatizo sehemu hiyo. Lakini we Muhammad ulipitaje ukaenda sehemu kama hii? Mtume alipita hakuhisi chochote mpaka falaqi habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, mpaka akaenda kukutana kipenzi na apendwaye. Mtume sallallahu alipita sehemu kama ile. Kwa maana hii ndo maana mtume peke yake amefanya miujiza mikubwa katika dunia. Hakuna mtume yoyote anaweza kukompea pamoja naye wala kumfananiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaje miujiza mitatu, alafu tupeane majukumu, alafu tuifunge hutuba yetu kwa kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo, Asma bint Ababakrin anatusimulia katika vita vya Khaibar, Mtume alikuwa amelala katika miguu ya Sayyidina Ali, wahyi ukaanza kushuka mpaka jua likazama. Anaamka baadaye anaambia, we Ali, umeshaisali sala ya alasri? Ambia hapana, sijasali. Wahyi ulikuwa unashuka na wewe ulikuwa katika miguu yangu, nikaona tabu kukunyanyua, nikauheshimu wahyi, sijasali ya Rasulullah. Mtume akasimama sema, ya Rabbi, amekosa huyu kuswali kwa sababu ya kunitii mimi na wewe, rudisha jua apate kusali. Nyakati zikarudi, machweo yakarudi, jua likarudi mpaka muda wa asri. Hili halijawahi kufanyika na nabii yoyote dunia nzima isipokuwa ni Mtume Muhammad. Kuna Suratul Qamar, hii imeitwa kwa tukio hili la mwezi kuja kwa Mtume. Wakati watu wa Maka wanamdai Mtume muujiza wa mwezi, alimuuliza Jibril, wananiambia mimi niuite mwezi, hali yumkin, hili jambo linawezekana kweli kweli? Ambia Muhammad, kabla hajaumbwa babako Adam bi alfai ama, miaka 2000 imepita, Mwenyezi Mungu akaliamrisha, akauamrisha mwezi utakuja wewe baadaye uwe chini ya amri yako unachokitaka. Ukitoa amri hivi sasa, mwezi wote unaporomoka unashuka chini. Iqtarabati saa wa inshaqa alqamar, mwezi ulishuka.
Hili nalo ni kwa ajili ya Mtume Muhammad peke yake. Abu Qatada katika vita vya Uhud alishambuliwa mpaka jicho lake likang'oka likawa limebakia kimshipa kimoja. Watu wakamwambia tulikate ili jicho halina neno, lishatoka. Ambia wailakum, msilikate hili jicho mpaka nimuoneshe Mtume wa Allah. Ambia Mtume, angalia makafiri watu wabaya hawa wanataka kuniumiza macho yangu. Mtume akalikamata lile jicho kwa mkono wake wa utukufu, akalirudisha na akaambia lisiume jicho hili. Likarudi, hakuna hata alama ya jeraha. Bali Abu Qatada analia, ya Rasulallah, naomba Mungu na ili jicho la pili lipate ajali kama ili la mwanzo, kwa sababu hili ulolirejesha linaona kwa kasi kuliko hili lilokuwepo la zamani. Kwa hiyo macho yangu yamekuwa different. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Nabii Musa watu wake walipotaka maji, alipiga jiwe pale Masri, likatoa chemchemu 12, kila watu wakajua maji yao yako wapi. Maji yalitoka kwenye jiwe, Mtume hakupiga jiwe. Katika sulhu Hudaibia, katika vita vya Hudaibia, sahaba walikuja mbio, kundi kubwa. Mtume sema kuna nini? Asema utishna ya Rasulullah, tunakufa na kiu, hakuna maji, hakuna maji. Mtume basi kulikuwa kuna kijirita kimoja cha maji, akasema leteni maji machache. Akaingiza vidole vyake Mtume, yakatoka maji katika vidole vya Mtume Muhammad, sio katika jiwe, maji katika vidole vyake. Saina Anas anasema wallahi lau kunna 100,000, tungekuwa watu 100,000, maji yote tungekunywa. Akaambiwa kwani mlikuwa wangapi? Asema wallahi kunna 1500 shakhs, tulikuwa watu 1500, tulioga, tulikunywa, maji yanachuruzika. Mtume kafunga madumu wapi katika mwili wake? Kwa bahati mbaya maswahaba wakamuona Mtume kama ni mwenzi wao, wakawa wanamuita Muhammadi, Muhammadi. Wakakemewa, msimwite tena Mtume hivi, kwa sababu Allah hajamuita. Hawa mitume ambao si daraja yake kabisa, ndo Mungu aliwaita bure bure tu. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah, ya Isa inni mutawaffika wa rafika. Hivyo ya Ibrahim, kila mmoja katajwa. Wallahi Qur'ani nzima hakuna hata pahala pamoja ameitwa Mtume Muhammad, bali katajwa. Katajwa mara nne ili kupewa heshima yake. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujud. Zikija sifa anatajwa. Hata ikitokea mistake, Mungu anatizama njia ya kuongea na mtume. Afallahu anka lima adhinta lahum. Angalia muamala wa Mungu wa ajabu. Anamwambia mtume, Mwenyezi Mungu kesha kusamehe, afu hata hajui kosa lake nini, afu ambia lima adhinta lahum, lakini kwa nini uliwapa ruhusa na mimi sijapenda? Hebu angalia, anatanguliza msamaha. Ndio maana Mwenyezi Mungu kajalia sifa zake amempa mtume. Ile anasema warafa'na laka dhikraka. Jibril anamwambia mtume, ataarifu maana hadhihi alaya, hivi hii aya unaijua? Warafa'na laka dhikraka, unaijua maana yake? Kwa kifupi, idha dhukirta dhukirtu ma'i, yani wewe mtume ukitajwa Mungu kasharidhika, ushamtaja yeye Allah. Yani ukimtaja mtume tu Mungu anakubali, ushamwakilisha khalas. Ndio maana zile sifa zake humpa yeye. Innal ladhina yubayi'unaka innama, angalia adatu hasili hiyo. Ikiingia pahala adatu hasili, utafikiri mtu kaacha mambo yake yote kadiri na jambo hili. Innal ladhina yubayi'unaka, wale wanaokupa ahadi, wale wanaochukua kiapo, wale wanaokuja kukupa mkono wewe Muhammad, innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wajua walipokupa mkono wewe wamempa mkono Allah. Kwa hiyo man salla alayya marratan, atakayeniombea dua mi mara moja, Allah atamtakia rehma mara 10, atamfutia madhambi 10, atamnyanyua daraja za pepo 10. Nifunge neno la mwisho. Mtume sallama anamwambia Ubay bin Ka'b, inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina. Ubay bin Ka'b ni mtu ambaye alikuwa ni qari wa Qur'an. Anasema Mungu kanituma Ubay nikusomee lam yakuni alladhina kafaru. Ubay anasema walaqad sammani, na umaskini wangu nimetajwa mimi. Ambia walaqad sammaka Ubay bin Ka'b, Mungu kakutaja kabisa. Kaniambia leo mtume wa Mungu nikusomee, hanja usikilize lam yakuni alladhina kafaru. Analia mpaka inaisha suratul bayyina. Ma yubikika ya fata, unalia nini Ubay? Ambia ya Rasulallah, umaskini wangu, udhalili wangu, unyonge wangu, mimi Mungu ananitaja huko mbinguni. Akaambia sasa ukikithirisha kunisalia mimi hutokuwa maskini maisha. Sayyidina Anas bin Malik alikithirisha kumswalia Mtume, Mtume akaambia utakuwa na mali. Alikuwa tajiri mkubwa Anas, na aliacha watoto 300 duniani. Kwa hiyo anayetaka ufalme na kufanikiwa amsalie Mtume kwa wingi, hasa mwezi huu. Ikiwa miezi ingekuwa inajifaharisha, basi Rabiul Awwal, huu mwezi mfungo 6, ungekuwa unasema kuna tukio la Isra, kuna tukio sijui la kitu gani, kuna sala za Ijumaa, yote yametokamana na mwezi wangu mimi, kwa sababu alizaliwa ndani yake Mtume Muhammad. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولا ذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.